Kama nilivyoelekeza ni kwamba tutapitisha haraka haraka ili tuweze kuelewa kwamba ni kitu gani tunachotakiwa kukifanya kuhusu makubaliano ambayo yalifikiwa kati ya TFS na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna majukumu ambayo tunataka wadau tufanye katika kulinda na kuhifadhi misitu yetu Tanzania. Katika utangulizi utakuwa na utangulizi, changamoto katika usimamizi, randama, vikao vya pamoja, maboresho ya randama na hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakuta kwamba usimamizi, tunazungumza kwenye usimamizi wa misitu nchini. Misitu ya Tanzania inasimamiwa na wizara mbili, moja ni Ofisi ya Rais TAMISEMI na nyingine ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa katika hizo kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyasimamie. Utakuta kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inasimamia misitu ya serikali kuu na misitu iliyopo katika mataji wazi. Alafu Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia misitu iliyopo chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, hizo tunaita local government forest reserve, na misitu iliyopo katika vijiji ambayo huwa mara nyingi husimamia na serikali ya vijiji. Ukitazama umiliki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakuta kwamba misitu mingi ipo katika ardhi ya vijiji. Kwa hiyo utakuta kwamba ardhi ya vijiji ina asilimia 36, serikali kuu asilimia 26, halmashauri asilimia 5, na watu binafsi private sector asilimia 28, mataji wazi ni asilimia 4, na misitu ambayo haijulikani, unknown, yani nani msimamizi wake, unakuta ni asilimia 1. Hii ni kutokana na taarifa ya Mafoma iliyofanyika. Sasa katika tunakuta kwamba kuna changamoto ambazo zipo katika usimamizi wa msitu. Moja ni uharibifu unaofikia takriban kiasi cha hekta 372,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unakuta misitu huwa inakatwa ovyo na uweza wa utakuta kuna moto, kuna kilimo na vitu kama hivyo. Alafu nyingine ni mahitaji makubwa ya mazao ya misitu. Unakuta kwamba kumekuwa na mahitaji makubwa ya mazao ya misitu katika kujenga kuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba mahitaji ya msitu kwa mwaka yanayozidi uwezo wa msitu kwa zaidi ya mita za ujazo milioni 19.5. Kwa hiyo tunataka kwamba tuweze kuziba hiyo gap ya milioni hizo. Kwa hiyo hapa ndio tunahitaji kupanda miti. Kwa hiyo pia tutaomba wakuu wa wilaya tusaidie sana katika shughuli hizo ya upandaji miti. Na pia kuna mfuko pia huwa inasaidia katika shughuli ya upandaji miti. Utakuta kwamba nani atakuja kuzungumzia mtendaji wa mfuko na kueleza mikakati yake katika kukabiliana na hili. Sasa ili kukabiliana na hali hiyo, tarehe 26 Mei 2016 Wizara ya Maliasili na Utalii na Ofisi ya Waziri TAMISEMI ilisaini makubaliano ambayo tunaita randama ili kukabiliana na changamoto hizo. Jitihada za pamoja zinahitajika katika kuboresha usimamizi wa misitu nchini. Sasa kutizama katika randama hiyo, sasa hiyo randama ni kama hii hapa, nadhani ipo. Utakuwa na objective, kuna objective, alafu kutakuwa na mutuality, yani kitu gani tunafanya pamoja, areas of cooperation, joint responsibility. Hapa ndio tunaeleza kwamba ni TAMISEMI inafanya nini na MNRT anafanya nini. Alafu pia kutakuwa katika hiyo randama kuna executive committee. Hii ni kamati ya kitaalamu, hii ni wataalamu ndio kamati hiyo iko hapo. Executive committee ni kamati ya nani ya makatibu wakurugenzi. Alafu kutakuwa na hiyo nani technical committee ambayo ni kamati ya wataalamu. Alafu kutakuwa na implementation strategy, jinsi ya kuimplement hiyo. Alafu financial scope, kutakuwa na muda wa hii MOU. Alafu tunazungumzia mambo ya confidentiality, kwamba kuna vitu ambavyo hatutaki vitoke nje, iwe between, iwe kati ya sisi na TAMISEMI. Alafu kwamba je, hii itaanza lini, entry into force, amendments, extension and implementation. Alafu kuna legal status. Alafu na ya 13 ni dispute resolution. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na vikao vya pamoja. Kulikuwa na kikao cha kutekeleza makubaliano hayo, yalikuwa na vikao vya wataalamu ambayo ndio ile technical committee na vikao tendaji ambayo executive committee kama ilivyoainishwa katika vifungu vya 5 na vifungu vya 4 na vya 5. Asema katika kikao cha tarehe 19 mwezi wa 9 16, kamati tendaji ilielekeza kamati ya ufundi kurekebisha kasoro zilizoonekana katika randama hii. Baada ya kuwasilisha ile randama, hii kamati ya tendaji.
Ambao nani wakurugenzi wa TAMISEMI na pamoja na wa TFS walibaini kwamba kuna kasoro zilizojitokeza. Kwa hiyo walielekeza kamati ya kitaalamu ya ufundi kurekebisha. Baada ya kasoro hizo kurekebishwa, iliwasilishwa kikao tena cha tarehe 24, hebu kidogo, tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2016. Sasa katika nani katika hizi nani tuliyowapa, tunakwenda kwenye nani, tunakwenda kwenye karatasi nyingine ambayo nimewapa hapo ambayo inazungumzia yale maeneo ambayo ya kurekebisha. Twende kwenye ile nani ya pili. Kuna katebo nimewapa hapo ambayo ndio, lakini kwenye narrative form ndio nimeweka hapo, lakini kwenye table kama nimechora ili ionekane kwa vizuri hapo. Sasa tuliporekebisha, tulirekebisha kwenye article 4 kwenye joint responsibilities. Pale kwa mfano wamesema to ensure TFS and local government authority establish villages. Sasa kule kwenye upande wa pili kwenye proposed is ensure TFS and local authority collaborate in the establishment. Kwa hiyo na hiyo nyingine pia hivyo tukaondoa ile establish kwamba wa establish kwa nani, tukaweka collaborate in the establishment. Alafu tukaenda kwenye responsibilities. Kwenye responsibility utaona kwamba pale tuseme ensure that TFS hammer all staffs, lakini tukasema hapana, hapo tukabadilisha kwa ile ya tano tukasema ensure that TFS issue harvesting license on forest on general land. Sasa hii ambayo ya tano upande huu tulihamishia kwenye responsibility upande wa TAMISEMI. Alafu tukaweka mpya ambayo ikawa sita, ensure that TFS facilitate meetings of the executive and technical committee under this MOU. Kwa katika ile ya mwanzo wa MOU hatukuweka hiyo kwamba ilikuwa iko silent kwamba je, ni nani ata facilitate hizi mikutano. Tena tukienda zaidi tunakuta kwenye responsibility ya TAMISEMI pale. Sasa ile ya kwanza kusema through RAS, yani RS, ensure that local government authority facilitate development and approval of village bylaws on forest management. Sasa katika kikao hicho cha wakurugenzi wakasema hapana, isiwe through local, isiwe through RAS, iwe kwamba ensure that local government facilitate development and approval of village bylaws. Kwa hiyo kwenye hii nani yote tuli overall tukasema kwamba badala ya kuwapa mamlaka hayo kupitia kwa RAS, hiyo ni mamlaka ya local government kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo utakuta zote tunasema ensure local government enforce village bylaws, ensure that local government issue harvesting license in the natural forests with management and harvesting plans and collect revenue accrued and bank the same accordingly. Hapa ni accordingly, inaweza kuwa according to the law, according to procedure and according to the guideline. Alafu nyingine ni ensure that local government authority prepares monthly progress report, both implementation and financial, including revenue returns, and they will be submitted to RAS and TFS zonal office respectively. Sasa utakuta kwenye hiyo responsibility to the overall lot. Alafu pia tukaongeza sasa, tukaelekeza kwamba sasa tueleze role za RAS, za RS na regional secretariat na pia na role za district. Sasa swala hili kwa bado hatujakutana tena hii technical committee ili kuweza kutizama role gani ata RAS atakaa na role gani district na district officers watatusaidia katika kuhifadhi na kutunza misitu yetu. Alafu pia tukasema wakasema kwamba kwenye executive committee utakuta kwamba pale katika MNRT and product shall designate chief executive officer business. Sasa tulisahau nani moja. Sasa katika hiyo tuliongeza neno moja, director legal services, huyu tulimsahau. Sasa katika hii nani ya executive committee pia tulimweka director of legal services. Alafu tukaongeza wakatuelekeza kwamba tuongeze nani moja, committee moja, joint committee. Sasa hii members of the joint committee will include PS of the two ministries and the executive committee members. Endelee. Alafu na functionality to issue policy direction and guidance, may co-opt members from various ministries, receive consolidated implementation report, and ingine ambayo tuongeza ni secretariat of the joint committee will be the chairman of the executive committee, assisted by secretariat of the executive committee.
Alafu tunakuja kingine kwenye technical committee. Hapa hii namba 6, yaani tunakwenda na hiyo ni item au article namba 6 ya technical committee to ensure management of forest. Sasa tukawa dash hapa tuliandika all district forest officers DFM dash dash meet on quarterly basis. Sasa tunasema kwamba ni all legal officers, tuweka legal officers from RS, all district forest yote ikiendelea sawa sawa. Alafu pale tulishia kwamba quarterly basis kwenye ile upande wa kwanza. Sasa kasema baada ya quarterly basis tukaongeza and report to desk officers who will compile and submit the report to the executive committee. Alafu nyingine ni kwenye item au article 7 ya hii MOU implementation strategy. Tukaweka na nyingine mpya ambayo the appointed desk officers will be the secretariat of the executive committee and will also be responsible for convening executive committee meeting. Endelea. Alafu tukaja kwenye issue nyingine kwenye article 13 kwenye dispute resolution. Ulisema any dispute or differences which may arise or otherwise will sisi tusema kwamba tunge settle amicably, yaani tunakaa sisi na TAMISEMI kwamba kuna tatizo hili limetokea, sasa tunafanyaje? Tukasema kwamba tuzungumzie sasa, tukasema ikiwa tumeshindwa kukubaliana tunafanyaje? Ndio tukaweka hapa na nini, in case the matter is not resolved will be submitted to AG chambers and his decision will be final. Kwa hiyo hapa final and conclusive. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni niwapitishe haraka haraka, lakini pia kama mkuu wa mkoa utahitaji niwapitishe kwenye document yenyewe sasa nilivyosema, maana ni ndefu kidogo na muda, na baadhi ya wajumbe nadhani walipewa nani, tulishasambaza. Baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe. Asante.
Asante sana Dr. Lu, naomba tumpigie makofi. Foresters, naomba tumpigie makofi mtaalamu wetu jamani. Asanteni sana. Wakati mkuu wa mkoa anarudi katika nafasi yake, nadhani Dr. Lu ameeleweka kwa sababu naamini kabisa maafisa misitu wengi ni walimu, ma-DC wengi na wenyewe ni walimu. Sina maana ya walimu kusomea, ila by talent. Naomba sasa chifu naye aweze kuongea yake aliyonayo. Karibu.
Nasikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Aggrey Mwanri, Mheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa mkiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Queen Mlozi mwalimu, Mheshimiwa mkurugenzi watendaji mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Tony Msuya mtendaji mkuu mfuko wa misitu, Mheshimiwa mwakilishi wa mkurugenzi wa misitu na nyuki ndugu Allen, Mheshimiwa mwakilishi wa bodi yetu ya ushauri Engineer Baya, wakurugenzi mbalimbali wa TFS mlioko hapa, watendaji wa TFS tukianza na zone manager, tunao maafisa misitu mbalimbali kama meneja wa misitu wa wilaya DFMs, tunao maafisa misitu wa wilaya kwa maana ya district forest officers DFOs, watendaji mbalimbali mlioko hapa, ndugu zetu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana binafsi kwa kweli kwa kutenga muda wako na kuja kufungua kikao chetu ambacho kama unavyoona kinahudhuriwa na viongozi mbalimbali Kuanzia ngazi yako Mheshimiwa Sekretarieti ya mkoa na mikoa yote ambayo inaunda kanda hii ya Magharibi, kwa maana TFS tumeigawa usimamizi wa misitu katika kanda 7, na tunategemea mwaka ujao wa fedha tutakuwa na kanda nyingine. Kwa sasa imeanza kama kanda maalum inayosimamia maeneo ya kule Mpanda na maeneo makubwa ya Katavi na wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kanda ya Magharibi inaundwa na mikoa ya Tabora kwa tulipo, Kigoma, Katavi na Shinyanga. Na kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninapenda kuchukua fursa hii kabisa kuambia kwamba kanda hii ndio inayobeba zaidi ya 60% ya misitu nchini. Hii ni kanda kwa kweli muhimu sana katika uhifadhi wa rasilimali za misitu na ukuaji wa uchumi tunapozungumzia sekta ya maliasili. Kwa maana ya kuwa na misitu hiyo, basi ni kanda ambayo pia inabeba dhamana ya kuhifadhi bioanuwai nyingi za wanyama na viumbe wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua wewe binafsi ni mhifadhi mzuri na umefanya kazi hii kwa kweli miaka mingi na ukiwa kiongozi maeneo mbalimbali kabisa, na hata ulipokuja pale Sokoine kufungua mkutano ule wa climate change na wakati tunatekeleza mradi wa Mkuhumi, katika mambo ambayo uliacha pale yanakumbukwa sana ni jinsi ulivyowahimiza wale watendaji wote waliokuwa wanatekeleza mradi ule kusimamia vizuri, kusimamia vizuri na maeneo na yote uliyoelekeza yatekelezwe. Napenda kusema hivyo kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye sekretarieti ya mradi ule, nilishiriki kuifanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupongeza sana. Lakini nimeshakuja pia hapa Tabora mara mbili na tumeshiriki pamoja kwenye zoezi la upandaji miti. Nimekuona mwenyewe ukikamata kamba hiyo unatembea, piga jembe hapa, piga jembe hapa, weka maji. Kwa kweli kijeshi jeshi kabisa. Nimeona siku ya mwisho mpaka nikaomba mimi nikimbie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli yote ambayo tumeelekezana kufanya kama serikali tutayatekeleza ili kuhakikisha mkoa huu unakuwa kijani kama alivyosema mwanzo mama yetu Queen Rose, na wewe mwenyewe dhamira yako utaifanya kazi hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekutana hapa leo kuzungumzia namna ya kutekeleza mkakati wa taifa wa kusimamia misitu. Misitu yote ina changamoto nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli changamoto ni nyingi, na tukaona kwamba kutekeleza jambo hili, kuifanya misitu hii iendelee kuwepo, lazima wadau mbalimbali washiriki, na ndio hasa tumekutana hapa leo. Tuwe na dhamira moja na mkakati mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, rasilimali za misitu nchini kwa kweli inatoweka kwa kasi sana. Ukitazama tathmini iliyofanyika mwaka huu kuanzia ukanda wa magharibi, kuanzia kanda ya ziwa kuelekea kusini, misitu inatoweka kwa namna hiyo. Unaona inapungua kuanzia kanda ya ziwa kuelekea kusini. Hiyo sio ishara njema. Na changamoto hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli inatokana na uharibifu unaofanywa, lakini pia yako mambo ya asili. Asili nayo inachangia, mabadiliko ya tabia nchi nayo inachangia, lakini shughuli mbalimbali za binadamu zinazofanyika katika misitu hii inaifanya misitu hii itoweke kwa kasi sana. Shughuli hizi ni pamoja na ukataji miti hii kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo nishati, ukataji kwa ajili ya mbao, lakini zipo shughuli nyingine kama za kilimo cha kuhamahama. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukubaliana na mimi kabisa kwamba katika maeneo haya ambayo tupo kanda hii, kilimo cha kuhamahama ni kikubwa sana. Ni shughuli ambayo inafanywa kwa kasi kweli, na maeneo mengi utaona wananchi wametoa magome miti ili kuiandaa ikauke, msimu ujao waikate, kuonyesha kwamba hapa miti hamna tena. Wanajenga hoja kwamba miti imeshaondoka ili waweze kuifyeka na kulima. Utaratibu huo ni mbovu, lazima tuukemee wote kwa nguvu kabisa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko shughuli nyingine mbalimbali, shughuli za ufugaji kwenye misitu, maeneo ambayo yamehifadhiwa, kuna uchimbaji wa madini usiofuata taratibu, lakini pia uchomaji moto mapori ni jambo ambalo linatishia sana uhai wa misitu na viumbe wengine ambao wanaishi kwenye misitu. Na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni jambo ambalo lazima kwa pamoja tuweke mkakati wa kupambana nalo. Moto unaoanzishwa aidha kwa makusudi au unaotoka kutoka kwenye mashamba wakati wa kuandaa, na msimu wenyewe ndio huu.
Lazima pamoja tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba jambo hilo linakomeshwa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utendaji wetu mbalimbali, katika maeneo utendaji wetu mbalimbali maeneo kadhaa nchini, siku hizi kuna msukumo mpya wa watendaji kuwalazimisha watu wanaomiliki ardhi katika maeneo yao kuifyeka miti ambayo ipo pale kwa kisingizio kwamba ni kuendeleza eneo lile kwa ajili ya kilimo. Yaani mahali pakiwa na miti panaonekana hapajaendelea. Kwa hiyo watendaji wanalazimisha wanaomiliki maeneo binafsi katika vijiji kufyeka misitu ili kuonyesha kwamba wameendeleza ardhi ile kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji. Hilo jambo lazima tupige marufuku. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kupambana na mambo haya yote lazima tushirikiane, na ndio hasa nia ya sisi kufika hapa kama TFS, kama Wizara ya Maliasili na Utalii, kama TAMISEMI, watendaji wengine wote na waandishi wa habari, ili wasaidie pia kushia ujumbe huu kwamba misitu yetu ni ya thamani, lazima tuitunze wote. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki katika mtiririko wake ni kikao cha kwanza. Tutafanya vikao vya namna hii, vikao sita zaidi ndani ya mwaka huu wa fedha, lakini vitafuatana haraka haraka ili kujipanga vizuri. Na kama nilivyosema, TFS inazo kanda 7 na tunayo ya 8 ambayo itazaliwa muda mfupi ujao. Kanda hizi nyingine ni kanda ya kati ambayo ina mikoa ya Dodoma, Singida, Manyara, hiyo inaunda kanda ya kati. Lakini tunayo kanda ya kaskazini yenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga, nako pia tutafanya vikao. Tunayo kanda ya kusini yenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, nako pia tutafanya kikao kama hiki kukutanisha waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao kama ambao tutakavyosema baadaye wamepewa dhamana kubwa sana sasa hivi ya kushirikiana na sisi na kusimamia shughuli mbalimbali za uhifadhi wa misitu katika maeneo yao. Lakini tunayo kanda ya nyanda za juu kusini ambayo ina mikoa mitano, ina mikoa ya Songwe, Mbeya, Rukwa, Iringa na Njombe. Hiyo inaunda kanda ya nyanda za juu kusini. Lakini tunayo kanda ya mashariki ambayo ina mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Basi kwa ujumla wake hizo na hii kanda ya magharibi ambayo ina mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi na Shinyanga, hii nayo sasa zinaunda kanda kuwa 7 ambazo zipo. Lakini kama nilivyosema awali, tutakuwa na kanda nyingine kama kwa sababu ya umuhimu wa eneo hili na ukubwa wa kanda hii, tutaimega kanda hii mara mbili tupate kanda nyingine upande wa itakayosimamia maeneo ya Mpanda ambapo tayari tunaye manager pale sasa hivi, na itachukua maeneo ya Uvinza, Tanganyika, Katavi, maeneo hayo ili kutoa nafasi ya kusogeza huduma zote za usimamizi wa misitu karibu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha sana kwamba leo tuko hapa na kama nilivyoweza kusema, wewe binafsi umeshiriki shughuli hizi za uhifadhi mara nyingi na tumekuona kwa kweli ukihimiza ushirikiano wa taasisi mbalimbali, ushirikiano wa watendaji, lakini kujituma kwa watendaji wetu. Umesisitiza mara nyingi, na hilo mheshimiwa, tutakwamba kwa kweli katika popote tunapata fursa ya kusema hata leo, naomba usisitize sana ushirikiano na utendaji wote kwa watumishi wetu wa ngazi mbalimbali na walio katika mamlaka mbalimbali. Hilo ni jambo la msingi. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa heshima kabisa na taadhima ninayo, heshima hii kubwa niliyopewa hapa ya kusema kabla ya wewe kusema, nimkaribishe sana mama yetu Queen Mlozi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora na anakaimu wilaya ya Uyui, aje asema machache alafu akukaribishe. Na nitakuwa kweli sitakuwa na fadhila sana kama nisiposema mama Mlozi ni mama yangu, wale ambao wanafahamu tumekuwa wote Sokoine pale muda mrefu, mwalimu ni mama yangu kwa kweli. Nilikuwa naambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba leo nakutana na mama hapa, najisikia niko nyumbani, na kijana wake mkubwa rafiki yangu sana. Na mama Queen Mlozi Mwanaye wa pili wa kike Dr. Shogo Mlozi ndiye mkuu wa chuo cha utalii Dar es Salaam aliyeteuliwa juzi juzi. Kwa hiyo hapa tuko nyumbani, si ndio jamani? Na nimesahau tu ningemleta Shogo hapa naye aje amsalimie mama leo, lakini tutakuja naye siku nyingine. Kwa hiyo mama, nakushukuru sana kwa kweli. Najisikia faraja niko nyumbani na kukaa na wewe hapa leo, naamini kabisa mambo haya yatakwenda vizuri, mtatusaidia kusimamia misitu yetu. Misitu ni uhai, misitu jamani ni utajiri wetu. Baada ya kusema hayo, naomba sasa mama yetu Queen Mlozi mkaribishe apate kusema machache na kukaribishe mkuu wa mkoa. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshazungumza yale ya utangulizi, lakini kwa nafasi hii tena, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba uridhie, kwa sababu mbele yako wako wakuu wa wilaya wenzangu ambao wao ndio wenye jukumu kubwa la kwenda kusimamia kazi hii ambayo kama mtendaji mkuu alivyozungumza. Basi niombe kama utajali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waweze kujitambulisha ili wadau wengine walioko humu ndani wawatambue na wawaone, na tutakapokuwa tunazungumza basi watambue kwamba hawa ndio wanakwenda kufanya kazi, wanakwenda kubeba dhamana kwa ajili ya kwenda kuilinda misitu ya kanda ya magharibi. Ninaomba wape mic, kila mmoja aweze kujitambulisha kwa jina lake. Karibuni sana wakuu wa wilaya wenzangu.
Habari za asubuhi. Naitwa Angelina Kwingwa, ni mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Rachel Steven Kasanda, mkuu wa wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Vicent Matimba, mkuu wa wilaya ya Shinyanga.
Habari za asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Samson Anga, mkuu wa wilaya ya Kigoma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa John Mwaipopo, mkuu wa wilaya ya Igunga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Peres Magiri, ni mkuu wa wilaya ya Sikonge, na kabla sijaketi ni vizuri mfahamu kwamba Sikonge ndio moja ya wilaya nadhani inaongoza Tanzania. Ina eneo kubwa kilomita za mraba 27,873 na mkurugenzi wangu yuko hapa, wewe usimame. Alafu tuna misitu katika eneo hilo, 95% ni misitu ya hifadhi, mapori tengefu. Kwa hiyo nadhani ni vizuri niseme jambo hili mfahamu, kwa sababu pia nawasumbua sana TFS. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi naitwa Fadhili Nkulu, mkuu wa wilaya ya Kahama.
Mheshimiwa RC, mimi naitwa Louis Peter Bura, mkuu wa wilaya ya Kibondo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Salehe Mbwana Mhando, mkuu wa wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi.
Kibondo, Kigoma. Hapana.
Sawa sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sio mkuu wa wilaya, ila nimemwakilisha mkuu wa wilaya ya Mpanda. Naitwa Sostenes Mayoka Dasi Mpanda.
Mheshimiwa,
Majina yangu ni Godfrey Ngupula, mkuu wa wilaya ya Nzega.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ninaitwa Abeli Yeji Usalamu, mkuu wa wilaya ya Kaliua, ambayo asilimia 84 ya eneo lake la kilomita za mraba 14,050 ni misitu ambayo tunahifadhi. Lakini vile vile mimi nimekuwa consultant wa monitoring evaluation za misitu kwenye miradi mbalimbali ya World Bank, USAID, BTC, Norwegian Aid na wadau wengine. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kukutana na ma DFO ambao tumefanya kazi nao katika wilaya mbalimbali kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Nyabaganga Daudi Talaba, mkuu wa wilaya ya Kishapu, wilaya ambayo inaongoza kuwa na eneo kubwa lisilokuwa na misitu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi na wadau wa misitu, niliona ni vyema mkasikia, kwa sababu kanda yetu pamoja na mkoa wa Tabora ndio ambao tuna maeneo mengi ya misitu ambayo tayari baadhi ya wafugaji wanatoka sasa mkoa wa Shinyanga, kama alivyoeleza mkuu wa wilaya ya Kishapu, wanataka kuja kumaliza misitu iliyopo katika maeneo yetu, na sisi hili hatutakubali, na ndio maana tuko hapa kwa pamoja kuweza kupeana uzoefu, na niwaombe wakuu wa wilaya wenzangu tukasimamie jambo hili kwa nguvu zetu zote ili kuhakikisha kwamba misitu hii tunailinda kwa ajili ya vizazi vijavyo. Baada ya maneno haya, niwatakie kikao chema na maazimio mema kwa ajili ya ufanisi wa kazi zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima kubwa, kwa nafasi niliyopewa, niweze kukualika uweze kutufungulia kikao chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana. Asante.
Habari za asubuhi. Waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya ambao mmefika hapa, Mheshimiwa mkurugenzi ambaye ni Chief Executive wa misitu na nyuki katika Tanzania, wakurugenzi watendaji walioko hapa na viongozi wote ambao mmetambulishwa siku ya leo, itifaki imezingatiwa, nikitambua pia kuwepo kwa waandishi wetu wa habari ambao mara kwa mara katika mkoa wetu wa Tabora wametusaidia sana sana kupeleka ujumbe huu, na Profesa Dos Santos, you have been very sincere with your remarks about me na kuhusu kazi ambayo tunafanya hapa katika mkoa wa Tabora. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nimefurahi sana mimi kukaribishwa katika kikao hiki. Kuna hotuba imeandikwa hapa ambayo nitakuwa nisome, sitaisoma na baadaye nitaeleza kwamba ni kwa nini sitaisoma. Tumekubaliana na profesa na wenzake wale ambao kutoka Dar es Salaam na Dodoma kwamba mimi nitasema kile kilichoko moyoni mwangu, na mimi nina hakika kitasaidia sana kama mtakubali katika kufanya uelewa mpana zaidi wa tatizo hili, kwamba tatizo hili ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo wale walioniandalia hotuba, kama mnategemea kwamba nitakuwa naisoma, mimi sitasoma ile hotuba, na sehemu ya mambo ambayo yanasemwa katika yale yaliyoandikwa nimeshayapata, nitayasema. Semina ni mahali ambapo watu wanabadilishana mawazo, unakuwa na kitu kinachoitwa a systematical exchange of ideas and knowledge, na ukipata hilo linakusaidia unapo check out pale Uwe na badiliko la ghafla la kitabia, kwa sababu kuna knowledge mle ndani. Ni sawa sana kuniambia niingize mkono kwenye mtungi nikaungua, alafu 5 minutes after unaona narudisha tena mkono kule ndani. Unajua huyu mtu anatakiwa kupelekwa Mirembe. Yaani unajua huyu ni wa kumpeleka Mirembe. Sasa nataka niungane na mkuu wa wilaya ya Tabora kuwakaribisha wale wote ambao mmekaribishwa katika semina hii. Sio kwa sababu jamaa yeye tunakuja kwenye mkoa wake. Natambua viongozi wangu wote mliotoka katika mkoa hii iliyotamkwa. Sisi tunawapenda sana na tunawaheshimu sana. Na mimi niliwaambia watu wetu hapa, mimi nitakuja mapema, nita apologize kwa kuwahi, sio kwa kuchelewa. Kwa saa 2:30 mimi nilikuwa hapa. Nikakaa hapa, wakina Dos Santos Waruria wakanikuta hapo nje. There is a serious incompatibility between time na sisi viongozi. A serious incompatibility kati ya muda na sisi. Andika incompatibility. Hakuna, it is not compatible. Na mimi leo sina mpango wa kumuuzi mtu, kwa maana nilishauzi watu. Yule bwana sheria yule alikuja, alikuwa anatusomea pale, tulishagombana kabisa. Mimi sirudi huko, tulishaelewana na kwenda mbele, lakini ujumbe utafika. Kwa nikaja hapa saa 2:30 nikakuta bwana mmoja yuko hapo, yule rafiki yangu nilikuta hapa, yuko mmoja ana coordinate mambo haya, huyu hapa, tukazungumza naye, akaniambia mzee, nenda kidogo, alafu urudi tena baadaye. Kwa hiyo mimi saa hizi siwaombi msamaha kwamba nimechelewa, mimi niliwahi, yeye ndio mlichelewa. Kwa hiyo mimi nikarudi ofisini nikakaa, kuna Dosa akaja, tukapitia mambo haya. Na katika mambo haya tunayoyazungumza, kama huna nidhamu ya muda, sahau habari ya kitu tunachoita development. Sahau. Sahau. Kwa maana kama wewe ndio una manage muda, si kuna muda ambao tutapalilia, kuna muda ambao tutaanza kuandaa mashamba, kuna muda ambao tutasema sasa si ya mbegu, sasa anza kupanda. Kwa sababu si hakuna compatibility kati ya wewe na muda. Maana yake ni kwamba muda utapita kule. Wewe unatakiwa ukaweka mbegu chini, inapita, kipindi kinapita. Na watu wanaojua mambo wanajua kabisa kwamba huyu akishachelewa kidogo tu, akija kupanda hapa, products zake atakazopata 50% imeondoka. Ndio maana mwalimu alikuwa anasema hivi, mvua za kwanza ni za kupandia. Yaani inaleta na wewe unaweka pale. Rais Samora Machel wa Msumbiji aliwahi kuulizwa mapinduzi maana yake nini? Akasema mapinduzi ni kitendo chochote kinachofanywa na binadamu kwa haraka. Neno haraka limesisitizwa, na hatimaye inaleta maendeleo makubwa na mabadiliko makubwa katika jamii. Mwisho wa kunukuu. Akaulizwa, je, ukitaka kufanya mabadiliko haya na ukitaka kupata maendeleo hayo ya haraka unafanya fanyaje? Akajibu Rais Samora Machel wa Msumbiji, walimuua pale, alikufa pale. Huyo jamaa alikuwa mtu mmoja tengi sana. Kwa hiyo mimi huwa nasoma mambo yake yale, nasoma nasikiliza tu, naona kijana mdogo ana nchi ile ya Msumbiji ile, ukiangalia uchumi wake ule uko stable partly because walikuwa na leadership pale ambaye ilijua inafanya nini. Si tu kwamba alikuwa na kazi ya kukomboa nchi yake, alikuwa pia na kazi ya kujenga uchumi wa nchi yake. Akasema kama unataka kufanya mabadiliko na kupata maendeleo haraka, lazima uwe tayari kufanya kazi muda wa ziada. Mwisho wa kunukuu. Sasa muda wa ziada akaeleza haupatikani nje ya saa 24. Ukishaenda kwenye muda wa saa 24 mbele yake ni siku nyingine hiyo na ni package nyingine. Anasema ukitaka kupata muda wa ziada, kwanza utawahi kuamka, pili utachelewa kulala, ndio utapata muda wa ziada. Muda wa ziada utapatikana wapi? Na mle ndani anazungumza mambo makubwa makubwa. Anasema kwamba ukitaka sasa kupata muda wa ziada hakuna kupumzika. Kupumzika ni kubadilisha activity. Ulikuwa unafua, unasema sasa nakwenda kupasi. Ulikuwa unafundisha darasani, unasema sasa nakwenda kusahihisha madaftari.
Ulikuwa unapika unasema sasa nataka kwenda kuangalia TV, kuna kipindi kimoja ambacho huwa kinarushwa na Profesa Dos Santos kinachozungumzia mali asili. Kwetu sisi kupumzika hapo, watu wanakwenda kupiga kangara, analala, anaamka kesho, business as usual. Na hana ratiba, hana mpango, anajiendea tu, anakwenda kwake. Mle ndani kwenye ile hotuba mlikuwa mmeandika pale, mmeandika mikakati. Hakuna kitu kinaitwa mikakati, kuna kitu kinaitwa mkakati. Mkakati ni huu wa kukutana hapa, unasema tuwe na maelewano ya pamoja, tuweze kufahamu kwamba tunataka kufanya nini, na nje ya hapo tufike mahali. Ile mnayoita mikakati inaitwa mbinu. Kwa hiyo unaanza na mkakati, alafu mkakati unagawanyika, unakuwa na mbinu. Lakini huku nyuma utaanza na kitu kinachoitwa lengo. Ukiwa na lengo linakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango unakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati unakupa mbinu. Ukiwa na mbinu unapata ushindi. Ukishakuwa na ushindi, misitu haitakatwa ovyo ovyo. Mambo yako yanakuwa bamba. Simple and clear. Hakuna kwenda chuo kikuu kwenda kujifunza mambo hayo. Kuna vitu duniani unaweza ukacompromise. Hii sauti yangu itapanda tu, na itakapopanda mjue kwamba imepanda. Itakuwa ni msisitizo tu. Unaweza ukacompromise kila kitu. Professor Dos Santos, there is one thing you cannot compromise and which is never compromised. Kitu huwezi kucompromise ni principle. Principles are never compromised. Hakuna. Ukisha compromise kwenye principle umeondoka. Boti linapokaa kwenye maji hivi, unajiona limekaa hivyo boti. Boti kwa kawaida, kwa sababu ya ile uhollowness yenyewe huko kule ndani, halizami. Kwa hiyo kama mmekaa kwenye maji kule, mtakufa tu kwa sababu ya panic. Lakini principle, boti halizami. Kwa hiyo kama unaweza ukang'ang'ana nalo likigeuka hivi, kwa kawaida likigeuka upande wa pili, ukigusa hivi utafikiri konokono linakuwa laini sana, lakini ukang'ang'ania lile boti. When the moment unaruka kwenye maji na hujui kuogelea, unarukia kwenye maji kule, umeondoka. Kwa nini? Umevaa right principle, ng'ang'ana na boti linapinduka pinduka, hey, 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 na nini wewe unang'ang'ana nalo boti? Kwa nini? Halizami. Litapinduka pinduka tu, ile katika kupinduka pinduka na ile panic na nini, hiyo ni principle. Ugali, wakina mama hapa wakuu mko hapo mnafahamu wote tu, hakuna mtu ajui kusonga ugali, hata si wanaume tunaona. Ukikuta mwanaume ajui kusonga ugali ni waajabu sana. Principle yake moja kubwa, lazima maji yachemke. Haijalishi unasongea chini, unasongea wapi, maji yasipochemka kwish, habari hii imejifuta. Nenda kalete mkaa wa mawe, nenda kalete magogo, weka, as long as ulipoanza ile shughuli, principle ile imekuwa violated. Profesa, tumekutana hapa leo, liko jambo kubwa linataka kuzungumzwa hapa, na mimi nataka nitoe mchango wangu wa mawazo. Tumesifiwa sana hapa, mmepanda miti, mmefanya. Ishu hii inakwenda kwendaje? Ishu hii inatakiwa uende ukaujue upana wa jambo lenyewe. Hawa ndugu zetu waliokuja hapa, mama amesimama wakisha pale akasema eneo ambalo ni kubwa ambalo halina miti la kwake. Mimi nakushukuru mkuu, and I salute you kwa sababu umekuwa mkweli. Kuna watu wanasubiri hapo, wanafikiri serikali itakwenda kuwafukuza watu. Wakina Busalama kule wanakaa wanahangaika kule Kaliua. Kule Kaliua kukiharibika, huku kwako wanamuuza Perezi kule Sikonge, Urambo, maeneo haya yote, Kigoma, yakiharibika yale, huna haja ya watu kuwaambia waondoke, wataondoka wenyewe. Kwa nini? Maji ni hydrogen plus oxygen, H2O, unapata maji, water. Kwa hiyo mkija hapa kama mna discuss, science is never discussed. Uweze kusema njoo njoo tuzungumze habari ya science. Science ni namna ya kufanya mambo. Sasa yenyewe mnataka kuidiscuss. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mmekwenda, waliondoka hapa walikwenda Kyoto kule Japan. Na mimi nikaenda kwa hiki kiherehere changu hiki, nikaenda mpaka Kyoto. Nikaenda pale nikaangalia pale, na walipofika mahali wakajua jinsi nchi za viwanda zinapozalisha kitu kinachoitwa carbon dioxide. Wale jamaa wale wamevuruga kule kwa sababu ya industrial development. Ukienda Uingereza, ukienda Ujerumani, ukienda Marekani, ukienda wote wa China wale wamevuruga pale. Wamefika mahali, moja ya kitu ambacho wanakichunga sana ni kuhakikisha kwamba wanapanda miti kila mahali wanapoishi, pamoja na kwamba bado haiondoi. Na ndio maana wakienda Copenhagen, walikwenda Copenhagen pale hawakusaini.
Wakaenda Pretoria pale hawakusaini. Unajua kwa nini? Kwa wakisaini pale wanaambia kwamba nenda kafunge kiwanda kwa sababu hii hapa na kule wana kitu kimoja kinawasumbua, ajira. Wakienda kule wanakutana na maandamano. Kwa hiyo wakati mwingine wanafuatwa airport, wanaambia nenda kasaini. Uharibifu mkubwa wa mazingira umetokana na haya maendeleo ya kiviwanda ambayo yametokea duniani. Dawa yake ni nini? Simple and clear. Mungu anavyotupenda sisi aliamua kwamba mimi nikipumua natoa carbon dioxide na nikivuta navuta kitu kinachoitwa oxygen. Oxygen ya miti inaitwa carbon dioxide, oxygen ya miti. Na carbon dioxide ile inayotokana na miti ndio oxygen ya kwangu mimi binadamu. Angalia jinsi Mungu anavyotupenda. Yaani mimi ni tukipumua, viwanda vikipumua anga pale kwako pale, unakuona kila wakati uko kwenye maboti kule. Hongera sana mkuu. Ukikaa pale mkizalisha nyinyi carbon dioxide pale, dawa yake panda miti itakunywa yote. Kwa nini? Ndio oxygen ya miti, carbon dioxide. Huhitaji kwenda chuo kikuu kujua jambo hilo. Kwa hiyo unasema hivi, mimi napumua, viwanda vinapumua na naachia mimi, hiyo yote ndio oxygen ya miti. Na carbon dioxide ya miti inayotoka ile inayopumuliwa na miti inaitwa oxygen, ndio nakunywa mimi, ndio natumia mimi binadamu. Na ndio maana wanasema hata Mungu alipoumba binadamu, Adam alipewa mti akabashuka nao kwenye bustani ya Eden na kaitunza ile bustani. Sasa sisi tumekuja hapa tunabandua macho hapa tunabandika hapa. Tukiulizwa mambo kadhaa, unajua ngoja kwanza tuzungumze. Kimsingi hili tumekuelewa. With a lot of hula balloons na pandemonium kibao. Hapa Tabora, hapa Kigoma, hapa Katavi, hapa Shinyanga, hapa Igunga na Nzega. Ndio tumaini pekee lililokuwa limebakia, kwa sababu hii ni extension ya the Congo Forest. Na Congo Forest ni mahali ambapo mvua inanyesha 24 hours non-stop mwaka mzima. Kwa hiyo watu ambao walitakiwa wapate marupurupu na mafao yanayotokana na the Congo Forest ni pamoja na hii mikoa ambayo leo ina attend hii semina. Mzee wangu mmoja Kinyamwezi akaniambia, mzee, hii kelele unaopiga hapa, ngoja nikueleze vizuri. Mvua zilizokuwa zinanyesha hapa zilikuwa cubic millimeters 1800. Busalama ile hapo unaokoti wewe unakoti ile iliyoko kwenye vitabu 1600. Ile uliomwambia rais siku ile. Hapa ananiambia mzee huyu, ananiambia ilikuwa 1800. Imeshuka mpaka 650. Hivi tunapozungumza hapo, huwezi kukutana na mtu anapeleka ng'ombe Igunga. It is gone. Igunga is just like Kishapu. Yuko mkuu wa wilaya, mimi namwambia hapa kila siku ndugu John Mwaipopo. Ni majirani. Don't talk about Nzega. Nzega is gone. Ilishakwenda siku nyingi. Huwezi kukutana anga, unakutana na mtu hapa anakwenda unapeleka ng'ombe Igunga au Nzega, hakuna vitu nyumbani. Imekwisha. Na wale wale ambao walifanya kazi ile kule, wale wale ndio wanaokuja huku. Kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi. Ile programu inaendelea kidogo kidogo. Mvua zimeshuka hapa. Mwaka jana hapa hatukuwa na mvua hapa Tabora, tumepata mvua mbili na tumepata mvua kwa miezi miwili. Na mvua inaonyesha hapa Tabora ni mvua ambayo inanyesha kwa miezi 6. Hatuna sisi mvua fupi zile za vuli na mvua za masika, hakuna hapa. Kwa nini? Matatizo tulio nayo hapa, cha kwanza, mifugo inayofugwa kiholela. Inaondoka hapa mifugo na shifti, inatoka Kahama, inatoka Kilimanjaro, inatoka wapi huko, wanaleta, inakuja mpaka hapa. Kwa nini? Tabora, Kigoma, Katavi ndio maeneo pekee yaliyobakia kijani na ndio tumaini pekee tulilobakia nalo. Kwa hiyo wanafungua ng'ombe wale wanachukuliwa wote wanaingizwa katika ile eneo kwa sababu ndipo penyewe pambaki. Imetokoza hivi. Sasa hivi kuna kazi kubwa sana anafanya mkuu wa wilaya Lilian Matingas. Ninamfahamu, alikuwa Mama Simba, alikuwa pale Arusha pale. Alikuwa Abatu wa ile ndiye alikuwa mkurugenzi wake. Anasukuma wale ile mifugo anaiondoa ile. La kwanza hilo, la kwanza mifugo inakwenda inaingia, unaikuta imekwenda Sikonge, iko inaotoka Singida inakwenda pale Sikonge. Wakina anga nyewe mkisukuma kule inakuja Uvinza, inakuja hapa kwetu Kaliua.
Mkisukuma kutoka huku maeneo haya hapa yote inasukuma inapeleka, unakuta imetarget yote imetarget Tabora. Kwa nini? Tabora sasa hivi ndio tumaini pekee na Kigoma na Katavi lililobakia. Tumeitana hapa na mkuu na wakuu wa mikoa wenzangu, tukaja hapa kuja ili tutafute uelewa wa pamoja wa tatizo hili. Kwa hiyo leo tumekuja hapa ku problematize na kusema what is the problem, ni wapi tulikwenda kubaya. Sio hivyo tu, kwa mkoa wa Tabora hapa tatizo lingine tulilo hapa ni kilimo cha kuhamahama. Kilimo cha kuhamahama, mtu anakaa hapa, anafyeka msitu wote, anachoma moto kila kitu, anamaliza, anaona hapa hapazalishi tena. Ndicho kile kilichowahamisha Meatu pale, wamekwenda pale, wamejaribu kutengeneza pale. Wakati nikiwa CIA anazungumza Professor Dos Santos hapa na wenzake wa Sokoine University of Agriculture, mimi nilikuwa nakawafuata pale, wakaniambia hii kitu tumeijaribisha, tumepata. Wakaanzisha kitu kinaitwa ngitiri. Ngitiri maana yake ni ka forest, ka msitu. Wakaenda kazi, nikachukua madiwani wangu wote nikawapeleka pale, wamekwenda pale, nikamwambia wale wazee wakisukuma pale wamerealize kwamba kuna tatizo pale, wakaenda Kishapu, wakaenda Meatu, wakaenda kuangalia ile ngitiri ilivyotengenezwa kama msitu pale, alafu wanaingiza ng'ombe mle ndani, wala wanapata majani kidogo wanakula pale. Kwa hiyo huku kwetu, huku kote huku wamehamisha wale ng'ombe. Sasa kuna lingitiri likubwa, lile msitu likubwa, wamepeleka ng'ombe wanakula, alafu kuna hicho kilimo cha kuhamahama. Nenda pale Sikonge ambapo kiongozi amezungumzia. This commissioner ni shahidi. Wanafyeka ile miti yote pale, na kilimo kinachotuathiri sana pale, kilimo cha tumbaku. Kilimo cha tumbaku kinachukua, kinakata miti pale, fyeka miti yote. Kwa nini? Mabani yanayotumika ni mabani yale yenye milango mikubwa, mabani yamewekwa mabati huko juu, kwa hiyo yanapoteza moto haraka sana na joto linapotea haraka sana. Ndio maana sasa TLTC Alliance na GTI wanatusaidia ili tuone jinsi ambavyo tunaweza tukawa na mabani ambayo yatahitaji. Na kitu cha ajabu cha kusikitisha sana ambacho sikuwahi kukiona toka nimezaliwa, nakwenda nakuta watu wanachukua miti, miti yenyewe inachukuliwa mninga. Mninga ndio unachuma eti. Oh my God. Nikasema mninga tangu lini ukachukuliwa unakwenda kupokea moto kwa ajili ya tumbaku? Mninga ni lulu, mninga ni tanzanite, mninga ni diamond. Yaani ni sasa mtu anachukua hela hivi zile zimeandikwa United States of America in God we trust, anachukua yale madola anayatumbukiza kwenye bani kule, alafu anapiga kibiriti. Sasa this man, huyu mtu must be crazy. Choma moto. Mninga ndio. Wale wanatoka Kilimanjaro, mninga ni sasa na kuzungumza habari ya mringaringa, mruka, ile miti ile ambayo unajua kabisa kwamba miti ile ndio inatumika kule. Wanapiga kibiriti. Hapa mninga hapa unachukua unawezeka na nyumba. Na neno la Mungu linasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Eneo hilo lina consume aina ya miti ambayo inafaa kwa ajili ya kwenda kukaushia tumbaku ni mjohoro. Mjohoro wamefanya research, wamefanya nini, na tupande mjohoro kwa wingi na nini. Kama watu wako wanatumia nishati kwa ajili ya kwenda kuchomea, kwa ajili ya kwenda kupasia nguo, Profesa, uhitaji kwenda chuo kikuu kitakacho nikwambia, je, kwa mwaka tunatumia kiasi gani cha miti? Kwa hiyo unapanda miti inayolingana na kiasi unachohitaji. Kwa nini? Kwa sababu watoto kule shuleni wako wanatumia nishati. That's another area. Magereza, hospitali, shule za sekondari na za vyuo, wote wanatumia nishati. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, hawatumii nishati nyingine, wanatumia nishati hii ya miti ya kwako wewe ambayo ndio mwenye dhamana. Haikuishia hapo. Kuna kitu kinaitwa mkaa. Na profesa, mimi siko hapa mimi kupingana na serikali. Mimi napokea maelekezo yote. Na yeyote atakuja hapa anatoka wizarani madawa, sisi tulikuwa tunakaa wote pale. No, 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 no. Unasema there is value for money but no compliance. Mimi nakwambia, mimi sipingani. Mimi hapa maelekezo mtakayotoa nyinyi, wala usinitizame kwa sura yoyote ile. Mimi ni mkuu wa mkoa, lakini hapa hata kama amekuja messenger hapa akisema kitu, mimi nitatii, kwa sababu anawakilisha serikali na maazimio yote atakayotolewa katika hii semina, mimi nitatii na nitakwenda kuyatekeleza. Mimi mzee wa sheria, mimi nitatii. Mimi si haijalishi kwamba huyu ananiambia habari hii ana cheo kuliko mimi au ana issue hapa, sio cheo, issue nini unachoambiwa.
Na Mungu anapotafuta watu wa kwenda kufanya kazi hiyo, hatafuti watu wenye profesa, mwenye hela sana, mwenye cheo kikubwa. Mungu huwa anatafuta watu ambao wako tayari kwenda kufanya kazi hiyo. Na mimi nasema niko tayari. Mimi niko tayari na wakuu wangu wa wilaya. Tutapokea, sisi tutakwenda kufanya hiyo kazi. Mkuu wangu wa wilaya hakuna hata mmoja anayemfahamu ambaye atakataa. Na nakushukuru sana kuweka flexibility, umekubali pia na wakurugenzi watendaji, kwa sababu leo tuna mkutano hapa wa viongozi wa mkoa huu waruhusiwe, wakija na wao waruhusiwe kuingia katika mkutano huu. Hata kama itabidi kureschedule kidogo mikutano yetu ili tuweze ku accommodate mipango yote miwili, sisi tutakuwa tayari kufanya kiasi hicho. Eneo la mkaa ni eneo moja ambalo nalo linatafuna, na eneo hilo makao makuu yake ya biashara hiyo yako hapa Tabora, yako Kahama, Kahama mko huku ndani mnasikia, yako maeneo ya miji miji. Ukitaka kuzimia kwenye kiti, amka saa 10 usiku, cheki vijana ambapo wana pedal, wanachukua mkaa ule unaungushwa, yaani unakaa gunia 4 zinafungwa, wanatokea Urambo, wanatokea Kaliua, wanatokea Sikonge, wote barabara. Na wamesema biashara ya mkaa, mlisikia katika bunge, inaruhusiwa kufanyika ndani ya wilaya inayohusika. No problem. Lakini nitakwambia nitakapofanya hapa. Hapa kwetu, kwa maana ya mkaa hapa, utapita na mkaa kama unacho kibali. Na mkaa hautapita usiku usiku tu huko tumelala nyewe mnapitisha mkaa huko na nini? Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Kahama sisi na Uyui wako wapi? Uyui ndio huyu anakaenda. Anaweza akaenda mtu akaendesha basikeli akaenda mpaka anafika pale Kahama mpakani. Akifika pale Kahama pale mpakani, anakuambia mimi nilikuwa nakwenda hapa. Mimi nilikuwa siendi upande wa pili. Mimi nilikuwa nakwenda hapa. Kwa nini leo tunaitwa hapa? Ni kwa sababu kama hakuna concerted efforts, jitihada za wazi wazi ambazo sisi wote tutashirikiana, uwe na hakika kwamba huyu mwananchi atatuchezea tu. Anasema mimi niko hapa. Hapa panaitwa Uyui. Na hapo pembeni hapo panaitwa Kahama, ambapo ndipo biashara inakufanyikia. Watu wetu wa Uyui na watu wetu wa Kahama lazima waseme hivi, biashara hii tukiendelea nao kwa mtindo huu, hapa tunatengeneza jambo. Kwa maneno mengine, hapa tunataka kwenda pale kwa uelewa wa pamoja, lakini na kuchukua hatua za pamoja. Mkaa huu umepita wapi? Kwangu hapa Tabora, mimi hapa najua mtu atasema ukiwaruhusu wapite kwa vibali na nini, ndio basi sasa umeshachochea hongo na nini. Sikiliza mtu wa Mungu. Mwanafunzi wa sheria aliwahi kuulizwa what is law? Akasema law is simple common sense. Mwisho wa kunukuu. Mwanafunzi wa sheria akasema law is simple common sense. Mimi hapa kama mtu ana violate sheria ya nchi hapa, mimi simuulizi mtu yoyote kwamba huyu mtu nimfanyeje. Mimi nasoma sheria inasema nini, na wakinihukumu watasema nani aliyekuwa zamu wakati huo. Watasema Agra Mwanri alikuwa ndiye mkuu wa mkoa, msimamizi wa shughuli zote za serikali katika eneo hili. Kwa hiyo aliruhusu hapa jambo liingie hapa, na potential hiyo nimeeleza, nimeonyesha kila kitu. Unafanya fanyaje? Na maeneo mengine mengi tu. Wizara ya Ardhi nayo mlitakiwa muingie kwenye memorandum of understanding katika jambo hili. Wao wanazungumza kitu kinachoitwa matumizi bora ya ardhi. Usije ukafikiri tukikaa humu ndani tunasema hivi mkaa hautakuwepo, mkaa hautakatwa, hautachomwa, utachomwa tu. Issue sio hiyo, tatua tatizo la msingi kwanza. Ukishatatua tatizo la msingi, Mao anakuambia resolve the primary contradiction first, the second one itaondoka automatically. Tatua tatizo la msingi. Tatizo la msingi tulilonalo hapa kwetu sisi ni nini? Umaskini. Na kama una umaskini hapa, uelewa wa watu unakuwa ni chini. Watu ukiwaeleza habari hii wanakushangaa tu, wanamwona huyu mkuu wa nchi amemleta mbabe hapa. Ndio hiyo ndio contradiction. Nenda kaangalia pale Britain pale katika industrial society wakati wa Pax Britannica, the contradiction pale ilikuwa kati ya labor na capital. Contradiction katika developing countries ni kati ya labor na the level of the productive forces. Ndio tatizo lako la msingi. Watu wanarusha mahindi hivi, wanasema tutakutana wakati wa palizi. Hawezi kuzalisha chakula cha kutosha, Hawezi kwenda kwenye mechanized agriculture, hawezi kukaa mahali eneo dogo likatumika kwa ajili ya kuzalisha chakula kingi ambacho kitasaidia watu na nini. Wanakaa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ni mbaya zaidi unapokuta kwamba sisi wenyewe viongozi hatuna uelewa wa kutosha kuhusu jambo hili. Kwa hiyo tunakaa tunakwenda tunajiendea tu tunakwenda. Tatua tatizo la msingi first. Ukishatatua tatizo la msingi utaona the level of the productive forces ikoje. Ni kwamba watu wako, mimi nakumbuka bibi na mama walikuwa wanatutuma, nenda pale kwa jirani katuletee moto. Wewe unakwenda unachukua majani ya migomba yale, ile inaitwa kikoko, unachukua kikoko unakwenda nao moto, unakwenda nao. Shida inaanzia hapo. Sasa hivi REA wanakuja na umeme na REA watapeleka umeme vijijini kote. In my opinion, pale tunaanza kutatua tatizo la msingi. Na tena ni nzuri zaidi serikali inaposema hivi alipe shilingi 27,000 tu aweze ku access umeme. Moja. Ya pili, unafanya nini? Unasema majiko haya yanayotengenezwa haya sanifu haya yatengenezwa kwa namna ambayo unajua kabisa kwamba yatahitaji mkaa kidogo. Ile kuja na kushoka yule, mnaweza mkamwona kama ni mtu ambaye hana akili nzuri. Jana nilimwona alikuwa kwenye ITV. ITV walikuwa wanamtoa kuja kushoka. Asubuhi jana alikuwa anazungumza pale. Anatoka hapa Tabora kwetu. Anaanza kutengeneza majiko, anasema unajua majiko mengine ya kuja kushoka yanaharibika na nini. Sikiliza mtu wa Mungu unaniambia hapa. Mimi simwangalii yule kwamba majiko yake wakati mwingine anashindwa kuperform. Nachokiangalia ni jitihada yake ya kushughulikia tatizo hili. Sisi tutakapopima hapa profesa, hatutaangaliwa kwamba tumeshughulikia tatizo hili kwa kiasi gani. Tutakachokipima kwanza ni kuangalia jitihada zetu za kukataa na kusema misitu haiwezi kufyekwa, sisi tuko zamu hapa, alafu tunaona watu wanaharibu msitu, tumenyamaza kimya. Hapa. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuseme hivi misitu hiyo. Sasa watakuuliza alternative. Kwa tunafanya fanyaje? Mimi nimeeleza eleza hiyo machache machache kwa sababu yako mengi yanayotumalizia. Alternative yake ni majiko sanifu yatakusaidia kwa sababu anasema chukua masalia yote, pumba, magunzi, chukua unachukua bua lenyewe, yakusanye yote, yaweke vizuri. Tulikuwa na Angelina, unakumbuka mkuu wa wilaya ya Urambo ulitupeleka ukatuonyesha mahali ambapo wanaweza wakakondense, hata Kaliua kule mlituonyesha, mkabamiza vizuri, hata nane nane pale tuonyeshe. And then hizo products zinakupa nini? Zinakupa mkaa, tena mkaa wa hali ya juu na nini. Alikuwa anatoa takwimu pale akasema mtu mmoja anaweza akazalisha mpaka gunia 78 kwa siku. Address hiyo. Naenda kawasaidia hata kama ni vikundi vya kina mama na nini, nenda kavisaidia, kama ni vijana nenda kawasaidia katika hilo kuzalisha mkaa ambao hautumii nishati hii tunayoitumia. Majiko yale na mabani yale unaweza kutengeneza mabani ya kisasa ukamaliza ukayaweka pale. Ukimaliza unasema hivi tatizo la mkaa limekwisha. Nilikwenda Tabora Gesi pale. Wakaniambia mzee, hapa tulikuwa tunatumia gesi. Mimi ushauri wangu kwa serikali, na hii naisema kwako profesa, ni kwamba kama tunaweza tukafika mahali tukaona kwamba gharama za gesi ziwe chini kidogo, kwa maana kiasi cha bei ambayo anapewa mlaji ikishuka kidogo, in a way una address hii problem. Kwa sababu katika miji sasa hivi kidogo kidogo unaanza kuona watu wanaanza kutumia nishati inayotokana na gesi. Kwa hiyo unaondokana kabisa na habari hii ya kutumia mkaa. Sasa mkaa, usisahau kwamba kuna mama kule anatengeneza vitumbua, kuna mama anatengeneza maandazi pale, lakini tukifika mahali tukasema, sikiliza bwana, tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza tukafanya gharama na bei tunaompa mlaji wetu ya gesi, na sasa hivi tumeanza kuichimba. Mimi ushauri wangu kwa serikali ni kwamba in a way inaweza ikawa ina address hilo tatizo kabisa kabisa. Najua inaweza kazua mjadala mpana, ruzuku ya serikali na nini na vitu vingine, lakini nasema hivi, tunapoingia kwenye biashara tunaangalia faida na hasara utakayopata. Hatuangalii kimoja tu, hatuangalii faida, tunaangalia na hasara. Kwa hiyo naweza kukataa mimi kuendesha biashara hiyo kwa sababu ya hasara. Faida ni kubwa ndio. Kama misitu inaendelea kuharibika hapa na sisi tumekaa hapa tukasema ni gharama kusema kwamba serikali isaidie kuhusu gesi, kwa maana ya kuifanya bei nafuu, sio kuitoa free of charge kama vile ambavyo tunakwenda na REA. Itasaidia sana kwenye kuondoa hili tatizo. Kwa nini? DC aliyekuja hapa hawezi kwenda pale wilaya ya Tanganyika, wananchi, kuanzia leo nimepiga marufuku mimi, hakuna kuvuna msitu wowote, hakuna mkaa wala nini.
Wanacheka, unamwangalia huyu mkuu wa wilaya amekunywa pombe au ana matatizo gani? Tutafute nishati mbadala, tutafute njia mbadala, watoto wataendelea kwenda shule. Kama tumefika mahali tunajua kwamba mpaka umeme wa REA ufike hapa patachukua muda, unasema hivi, twende tukaangalie sisi tunazalisha tunatumia mkaa kiasi gani. Panda miti kwa ajili ya mkaa. Mtu yoyote mwenye akili atajua huyu, shule zako za sekondari zinahitaji kiasi gani cha nishati inayotokana na magogo? Hospitali zako zinahitaji nishati kiasi gani? Majeshi yako yanahitaji nishati kiasi gani? Panda miti inayolingana na consumption yako, na unasema eneo hili hapa nimepanda miti hii kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kucushion hapo mimi issue ya nishati inayotumika katika haya maeneo niliyosema. Hata kama ni wananchi wako pale kijijini, waambie panda miti hapa, kwa sababu msipopanda miti hapa mtakosa kuni. Waambie kwamba badala ya kwenda kukata mti mzima, nenda kachukue zile fito, nenda kachukue yale matawi yake yatumie. Na huu ndio ujumbe tunaopeleka kwa watu wa tumbaku. Waelimisha watu wako. Elimu ni jambo muhimu sana katika jambo linalozungumzwa hapa. Bila watu wako kukuelewa hapa, watakushangaa tu. Nenda kawaeleze, jamani, sisi hapa tunatumia nishati kiasi hiki, kwa hiyo tunahitaji tupande. Kama kuna watu wamekwenda katika vyanzo vya maji, hakuna discussion pale. And I'm saying kama regional commissioner wa mkoa wa Tabora, there will be no compromise kuhusu mtu yoyote ambaye amekwenda kukaa katika chanzo cha maji. In fact, mimi nitakachotekeleza ni maelekezo ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoniambia pale Kaliua kwamba watu wote walioko katika vyanzo vya maji watoke. Ndivyo tuliwaambia usalama pale kwenye chanzo cha maji. Ukienda pale umewakuta pale, unawaambia tu njoni, mama njoo na nyinyi njoni hapa, mkikaa maji yatapotea, alafu tutahama hapa sisi wenyewe. Kwa hiyo kama unakwenda kudiscuss kule tena, unakwenda kufikiria nifanyeje, hawa ni waondoa nisiwaondoe. Unajua amekuja kiongozi hapa wa kijiji amesema, unajua tukiwaondoa hawa hatutachaguliwa tena. Hawatakuwepo wakuchague, hawatakuwepo, hawatakuwepo, watu ondoka. Nani anakaa Kalahari Desert? Nani anakaa Sahara Desert? Queen mamangu, niambie, nani unawahi kumkuta anakaa hapo? Hakuna. Na hapa TFS na wale wengine, wala tusianze kuanza kulaumiana hapo. Unajua bwana aliachia bao likafungwa hapa na nini na nini. Mimi nimeondoka hapa, nimependa pale Kaliua. Wakati ule wala mkuu wa wilaya hakuwa huyu, alikuwa mkuu wa wilaya anaitwa Mama Hadija Nyimbo, ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Magu. Wala sio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Tukaenda pale nikamwambia mkuu, hapa msitu yote inakwisha, na kuna eneo ile pale la Isawima pale, na kuna vijiji 11 pale viko pale ambapo ni protected area, na imepigwa marufuku kwamba hakuna mtu pale kwenda kuvuna pale na nini. Tukaenda pale tukakuta watu wana vibali. Mimi profesa nilikamata watu wote mpaka TFS wenyewe nikawakamata. Akaja mzee akaeleza, mimi nikasema mimi sisikilizi. Nikasema hawa mimi nawakamata wote. Yaani wametoa kibali hapo, wanakwenda kuruhusu watu wanakwenda katika eneo ambalo ni eneo la hifadhi, na maeneo ya hifadhi kama alivyoeleza mtu wa mada mwenyewe pale alivyoeleza, yako mengi. Yako mengine yako chini ya serikali za vijiji, yako mengine yako chini ya halmashauri, yako mengine ambayo yako chini ya wizara na kadhalika na kadhalika, na ambayo ni sehemu ya haya mazungumzo ambayo tunataka kuja kufanya hapa. Ule muhuri ule ukipigwa ule, ukishakuta muhuri umepigwa kwenye gogo hivi, ule muhuri unataka uende tena kwenye lile gogo ambalo limetoa huo muhuri ambapo umegongwa, napo ukute muhuri wenye namba hiyo hiyo na alama hiyo hiyo. Twendeni. Tunakwenda kule, wananiambia ni hapa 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 tu hapa. Wapi? Natafuta mimi muhuri. Muhuri hauangaliwi magogo tu, unaangaliwa huku, unakwenda kuangalia na kule ambapo mti umekatwa, ili uangalie kama kuna correlation coefficients. Hakuna. Namuuliza Mazengo, Mazengo, hivi nani ametoa hivi vibali?
Wakaniambia limetolewa na mkoa. Nikamwambia ita Mazengo hapo. Mazengo akaitwa pale. Mazengo mtu mmoja very humble man, wala hana tatizo na mtu. Akaniambia Mazengo akaitwa akaletwa pale. Nimeramsha kwa ile area yote pale. Na DC alipokuja alikuta hiyo hadisi imetembea pale na watu wangu hapa. Akasema unajua mkuu, mimi nilichokuja kufanya hapa nimekuja kupiga mshale. Huu mshale wa namna hii ni kusema hivi, hii haya magogo haya ni haramu. Unajua kuna alama nyingine ambayo inaonyesha hii ni haramu. Sasa nilikuwa sijaelewa sana kwa sababu nilielezwa na wale watu wa TFS pale na nini. Nilitaka nimkamate Mazengo mwenyewe nimtupe ndani. Yaani mimi profesa, usije ukafikiri hapa mimi utaniambia unajua TFS ndio wanashughulikia na nini. Mimi namtia adabu kwanza. Nikishamtia adabu kwa maana nini? Mimi mkuu wa mkoa ndiye msimamizi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Haijalishi nini, mpaka ya private. Mpaka ya private. Miti hapa kama ni ya kwako, ya kwako wewe mwenyewe. Utaratibu uliotokea profesa, lazima kitoke kibali cha serikali cha kukuruhusu kwenda kuvuna miti yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kuniambia hapo kaniambia unajua mimi miti hii nilipanda mwenyewe. Nchi hii inaendeshwa kwa utaratibu. Inaendeshwa kwa utaratibu na kanuni na kila kitu. Nikamaliza, nikamwita, akaniambia bwana, mimi nilikuja kuweka alama kuonyesha kwamba hiki kitendo hiki si sahihi. Kwa hiyo nani sasa? Akasema TFS wilaya ndiye alifanya kazi hiyo. Haraka haraka nikamkusanya. Kwa nini waliniudhi sana wakati ule? Naisema kwa sababu nilishamaliza, tulishazungumza na viongozi na nini, na naisema hii kama kielelezo cha tatizo ambalo tunalo. Nikamtupa ndani. Na kwenda pale sijakaa muda mrefu nikakuta pale wameshamhamisha, wamemuondoa kule ndani, na ile gari ilikuwa limekamatwa pale, kwa sababu ukienda kusoma ile sheria inasema na vessels zote zilizotumika zinakuwa confiscated, zinachukuliwa na serikali. Kwa hiyo wamemwachia pale, wameondoka, yule ameondoka na ile gari limeachiliwa na magogo pale na nini na kila kitu. Nikaenda sasa nikakusanya wote sasa mpaka OCD na nani wote fukuza. Oh, unajua sasa huyu mkuu wa mkoa sijui yukoje mbabe na nini, nikasema kamata. Na tukumwachia yule OCD pale. Kwa nini ulikuwa unakuachia ile magari kule na nini? Tukate. Na mimi viongozi nasema nimekuja hapa kuwafungulia semina hii. Kiongozi wetu nao viongozi wetu wakiingizwa kwenye hiyo band wagon na wao wanahusika na mambo hayo, tunawatizama kwa jicho la dharau na bila heshima. Hatufai hata kidogo. Misitu inaharibika hapa, kiongozi amekaa anaangalia tu, anaona kila kitu kinakwenda pale. Hatufai. Na mimi nasema katika maazimio mtakayopitisha hapa, kila mtu akasimama katika nafasi yake. Ni mwenyekiti wa kitongoji, simama katika nafasi yako. Ni mwenyekiti wa kijiji, simama katika nafasi yako. Ni mtendaji wa kata, simama katika nafasi yako. Kama ni diwani, asimame katika nafasi yako. District commissioner kasimame katika nafasi yako. Nenda pale. Dola ni chombo cha mabavu. Tofauti kati ya dola moja na dola nyingine iko kwenye uhusiano ulioko kati ya wananchi na dola yenyewe. Unapokwenda pale ukatumia dola nguvu kwa ajili ya kulinda maslahi ya wananchi, nguvu ikatumika, hakuna ubaya pale. Ukitumia nguvu pale Busalama, Godfrey hapa wakina Mwaipopo, mkuu wa wilaya Tanganyika pale, ukatumia nguvu lakini kwa ajili ya kulinda maslahi ya wananchi, dola hiyo ina justification yake. Na ndio maana akina Marx walikuwa wanazungumza habari ya dictatorship of the proletariat. Yaani wale wenyewe wana usurp powers na powers. Na rais aliyeko madarakani sasa hivi Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye ameapa kwamba atalinda watu wanyonge. Ameapa kwamba atalinda haki za watu. Ndicho anachokifanya sasa hivi. Na ndio maana watu wote tunapiga saluti kwake kwa sababu tunajua kwamba huyu ana address wanyonge. Msitu ukifa pale hakuna mtu atakayekwenda kuvuna asali pale. Na asali ni industry kubwa hapa. Tunapokwenda kutumia nguvu pale, nguvu itakapotumika, kiwango cha nguvu itakayotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Kurupushani ikiwa ndogo na kurupushani itakuwa ndogo. Kwa hiyo mimi hapo mimi wala sipati tabu. Hiyo ndio principle nakwenda nayo. Eh bwana, tumekukuta hapa. Wewe umeruhusu hao watu wakaenda hapa wakakata misitu. Na watu wa kwetu wao wanachojua ni kwamba haishi kesho. Haijalishi kwamba misitu ikiisha tutahama na nini, tutajua mbele ya safari. Haiwezekani kitu cha namna ni cha kipuzi tu. Unasema unajua kule mbele ya safari utaona kwamba hao wazee na wazazi ambao waliishi katika mikoa hii ambao walituwezesha tukakuta misitu hii inaonekana kama inavyoonekana. Kama na wao wangekuwa hivyo wakasema basi tutajua mbele ya safari. Hakuna kizazi hapo.
Tukafanyaje profesa? Na kiongozi alikuja huyu alitoa mada. Tukawakamata wote. And I don't apologize for that. Sitaomba msamaha. Watu wakaniambia, lakini this regional commissioner, you got to be careful. Nikamwambia I won't be careful. Kwenye hili sitakuwa mwangalifu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ili ufike mbinguni, kinachokufikisha pale mbinguni ni msimamo wako katika imani yako. Ni imani yako, unasema hivi, mimi naamini kwamba Mungu yupo. Na ndio maana amri ya kwanza ilisema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na Mungu is very selfish, unaelewa. Alijua kwamba jamani, kiwachacha, ngoja nianze na ile ya kwanza, akabandika pale. Kwa hiyo anga kitakachokufikisha mbinguni, wewe ni Muislamu, ni Mkristo, ni imani yako. Kwenye mambo haya tunayozungumza hapa viongozi, kinachokufanya ufike pale unapotaka kufika ni msimamo. Yaani wewe ukishakuwa na msimamo hapo, watu wengi duniani huwa hawajui kwamba ni kwa nini watu wanaheshimiwa. Watu wanaheshimiwa kwa sababu ya misimamo. Yaani unajua kabisa huyu jamaa huyu kwenye issue ya misitu there is no compromise. And I'm telling you professor, mimi nakuomba mtupe msaada kama wizara hapa mkoa wa Tabora. Na nina hakika nazungumza kwa niaba ya ndugu yangu Emmanuel Maganga. Nina hakika kwamba nazungumza kwa niaba ya dadangu pale Shinyanga. Nina hakika nazungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi. Tupeni support sisi hapa. Tutazuia hii kitu yote, hii habari yote tutazuia hii. Huu uvunaji wa misitu hapa wa hovyo hovyo wa kiholela, mimi nakwambia with your support mkija mwe na hakika tuondoa. Kwa nini? Already tumeshaunda utaratibu wetu wa kimikoa. Na mimi nazungumza hapa ni mwenyekiti wao, waliniteua. Wakaniambia bwana, hatua inayochukuliwa Kahama, hatua inayochukuliwa hapa Tabora, hatua hiyo hiyo ichukuliwe Kigoma, na hatua hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa tunachofanya leo, tunachotafuta kung'uta kushoto, kulia na katikati, wote kwa pamoja tunakamata hapa, hakuna pa kukimbilia. Watasema tu hii noma, watahama kwenye hii kanda, watahamia kwenye kanda nyingine, hiyo kanda nyingine ikiwa loose. And I, Aggrey Mwanri, the regional commissioner for Tabora, do hereby swear, mimi nitatii maelekezo ya serikali kuhusu namna ya kukabiliana na hii habari yote tuliyoeleza hapa. Hicho ndicho kinachotafuta katika mkutano huu. Mkutano huu hapa, shida iliyokuja tulipoanzisha kitu kinachoitwa wakala wa misitu, watu wakabwaga manyanga wote, wakasema ishu inayohusiana na misitu DC asihusike, ishu inayohusiana na misitu mkurugenzi mtendaji asihusike. Kosa lilianzia hapo hapo pale, kilichotakiwa pale mpaka mnarudi kwenye memorandum of understanding ni kwamba mlitakiwa mfike mahali mgawane majukumu. Ngoja nikwambie profesa, mwenye misitu ni wewe profesa, kwa maana ya maliasili na utalii, lakini mnufaikaji mkubwa wa misitu ni sisi the local government. Kwa hiyo mnapoanza mwanzia hapo, anayesimamia mwenye dhamana ya misitu ni wewe Profesa Dos Santos Silayo. Anayenufaika na misitu hiyo beneficiary, anapata nyuki mle ndani, anapata dawa tiba. Unajua misitu inatoka kule Kisikongo kule, kuna watu wanachimba mizizi kule, tulikuwa kwenye nane nane pale. Wanaopata mafao na marupurupu yanayotokana na misitu, wanaopata mvua, wanaopata nyuki, wanaopata hewa oxygen, wanaopata hali nzuri ya hewa ni sisi local government. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya local government. Ndio maana anasema kiongozi amekuja hapa ili kuja kushuhudia jambo hilo. Lakini tulikwendaje? Tulikwenda pale without any sense of responsibility. Tukasema hivi, anayehusika na misitu TFS. Kwa hiyo mwenyekiti akija anasema hii karakabao. Mkuu wa wilaya mwambie bwana he should be kept at bay. Kwa hiyo unakwenda pale Tanganyika pale, unamwacha mkuu wa wilaya pale pembeni, anatazama moto unawaka pale, unateketeza kisha. Na hiyo ni moja ya maeneo ambayo yametuletea matatizo makubwa sana katika mkoa wa Tabora. Watu wa kwetu hao wanafyeka fyeka miti, wakimaliza kufyeka miti wanamaliza wanawasha moto. Kwa nini? Wanakwepa harubu ya kulima. Watu wa Mungu, mmeletwa hapa, mimi sikuja kuwagombeza. Hii sauti mnaona inapanda namna hii ni msisitizo tu kama nilivyowaambia. Mimi siwezi kuwagombeza watu wakubwa kama nyinyi ambao nawaheshimu kiasi hicho. Lakini when I believe in something nani nani, mimi huwa ndio hivyo hivyo inakwenda hivyo. Silaha mimi wewe ni mtu mpaka wa mafuta. Mimi siwezi kugombeza hapa.
Lakini nenda ukijua tone hii hapa. And I'm saying, mimi nasema na history itakwenda kutuandika, waliokuwa zamu wakati huu ni sisi tulio humu ndani. Pakivurugika hapa, anga hutakwepa hiyo lawama. Na pakifanyika vizuri hapa, hutakwepa hiyo habari ya kusema kwamba kweli tuliwaona viongozi ambao ni serious katika mambo yao. Ujumbe wa leo, mnaondoka hapa, mnataka mtoke hapa mkiwa mmepeana majukumu mapya. Nani anafanya nini? Haina tofauti na mtu anayeshika mtoto. Ukishika mtoto hivi, kama nataka kukabidhi wewe Profesa Silayo, lazima nikuulize, umeshamshika? Umeshamshika mtoto? Lazima nikiassume kwamba umeshampokea, kumbe hujampokea, na mimi nikamwachia mtoto anapasuka kichwa. Na ndicho kilichotokea. Tulitaka tujue TFS ushamshika. Na tangu lini wewe ukasikia TFS anaweza akasimamia mambo haya bila kuwa na msaada wa mkuu wa wilaya? Atahangaika tu mle, wale jamaa watamwambia hivi, na DC akiweka mguu chini hapa. Na mimi ndio maana nawasalute, na hili kundi ni kundi muhimu. Akijua kwamba business inayofanywa na TFS ni ya kwake yeye, atakwenda kumsoma Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 inayosema inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Na uwe na moyo mkuu. Queen, mama, leta iPad yangu. Leta, alafu utatusomea. Inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na uwe na moyo mkuu. Hivi hivi ukienda pale bila kuwa na moyo mkuu, hufiki. Hufiki. Njoo, njoo mama. Nataka nikae na wewe. Letee miwani. Iko hapo. Hufiki. Mkuu uliyekuja hapa huna moyo mkuu, watakucompromise tu. Basi iko hapo, iko hapo. Nimeona, asante. Kabendera amenionyesha. Kwa kabendera amekuwa mtu mzuri. Hii hapa. 10, 4, njoo DC. Hapa. Soma.
Naomba tusikilize neno la Mungu.
Hapa mic tunataka ikuchukue hiyo. Nitoe.
Ninaomba tusikilize neno la Mungu linalozungumza katika Ezra mlango wa 10 mstari wa 4. Neno linasema hivi: inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Asanteni sana.
Mimi naweka hiyo alama. Andika, andika mkuu, andika mkuu wa Mlele. Andika Ezra mlango wa 10 mstari wa 4. Ndicho alichowaitia profesa. Lakini neno uwe na moyo mkuu na ukaitende limesisitizwa pale. Kwa nini? Utakapokwenda pale utakwenda kuvuruga maslahi ya watu. Na watakuja juu, mkuu wa wilaya na kwa unaangalia pale mkuu wa wilaya wapi ya Uvinza. Watakuja juu pale. Watakwambia unajua kwanza mkuu wa wilaya mwenyewe ni mwanamama. Hakuna mkuu wa wilaya mwanamama, kuna mkuu wa wilaya full stop. Hakuna. Hawa kina mama nataka niwatie moyo. Huwa wanasema Angelina mdogo mdogo hivi, nikasema hakuna mkuu wa wilaya mdogo mdogo, kuna mkuu wa wilaya. Kasimama kwenye sheria. Tunapoondoka hapa tunakwenda kufanya nini? Mtaelewana. Wewe Profesa Silayo, kwa maana ya kitu kinachoitwa D by D, decentralization by devolution, anayefanya mambo haya yote hapa ni mtu anaitwa local government. Lakini kuna kazi ambayo unaifanya wewe kama wizara, ambayo ndio wizara mama na ndio yenye dhamana katika jambo hili. La kwanza, unasimamia sera, unatunga sera. Kwa sababu tunakwenda kuzungumza hapa habari ya kwamba nani anafanya nini. Cha pili, unachofanya unasimamia kitu kinachoitwa, kuna kitu kinaitwa quality control. Tatu, una kitu kinachoitwa monitoring and evaluation. Unataka kumonitor na kuona kwamba mambo yote yanakwenda. Nne, wewe ndiye referee, ndio unasimamia mambo haya yote. Wakati maswali yatakapohojiwa kule bungeni, anayejibu maswali hayo ni Profesa Silayo. Haijalishi umeingia kule Profesa Jumanne Maghembe watajibu na Deputy Minister wake watajibu. Kwa hiyo issue ya kwamba tunakuja kugawana majukumu hapa na kupeana majukumu mapya ni very very important. Kwa nini? Tunataka tuweke pumzi mpya ndani ya huu mfumo tunaozungumza hapa.
Kwa hiyo yako maeneo ambayo wewe lazima uwe very clear. Na kila wakati local government inataka kufanya jambo, inakwenda kuangalia sera inasema nini. Kwa sababu sera ndio ina develop sheria na mambo mengine yote na operationalization ya mambo tunazungumza. Hiyo hakuna discussion hapa. Unasikia mzee wa kazi, huna haja atu discuss hapa mambo ambayo ni obvious. Anayetengeneza sera zote hapa sio local government. Local government ina mahali pake ambapo inasimama kama wizara. Lakini inapokaa pale ndani inaangalia pale chini. Wanaokwenda kwenye management na administration ya hayo yote tunasema ni local government. Ndio wanakwenda kwenye operationalization. Sasa pale ndani kuna district forestry officer na ndani yake kuna TFS. Kama hamtakuwa na utaratibu mzuri wa kuratibu mambo, uwe na hakika kwamba hizo personalities zita clash tu. Na zikiclash adui anapita hapo. Kwa nini? Shetani sifa yake kubwa ni bidii. Andika. Andika, sifa kubwa ya shetani ni bidii. Andika. Wewe ungeniambia nisome hiyo hotuba sasa, ningesoma ningeweza nikaandika sifa kubwa ya shetani. Na shetani siku yote anatafuta the weakest linkage. Ndio anaitafuta. Shetani akikaa hivi namna hii, anaangalia mahali ambapo pana. Akijua huyu TFS ni mlevi, atapita kwenye ulevi. Akijua ni mwongo, atapita kwenye uongo. Kama anapenda hela, atapita kwenye hela. Principle hiyo sio ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Principle hiyo ni principle. Pale wakilumbana, TFS hapa anazungumza. Kuna mtu wa kanda, kuna mtu wa wilaya, kuna mtu wa mkoa yuko pale. Na mle ndani kuna mtu anayekaa katika ofisi ya mkuu wa wilaya anaitwa afisa misitu. Uongo kweli? Msipoainisha hapa mkasema vizuri, kwa maneno mengine, hata kama structure itabaki pale, kuna haja ya kufika mahali mkaratibu mambo yenu kwa pamoja. Kwa maneno mengine, hutakwepa ofisi ya mkuu wa wilaya, hutakwepa ofisi ya mkurugenzi mtendaji, hutaikwepa. Mimi ninachotaka kusema hapa Ursula ni wakati unapokuwa na a key person ambaye anatakiwa awepo katika mmoja, mtapeana majukumu mapya. Pili, mtaplace watu katika focal point. Mkishaona tu mna marginalize mkuu wa wilaya, mkasema huyu hahusiki, atuachie tu taratibu wenyewe, hiyo biashara imewashinda siku hiyo hiyo. Kwa nini? Mmeacha mtu ambaye ni vital, ni key person katika jambo hili. TFS, wakala na profesa, welcome to the world. Karibu duniani. And get out of the box. Kummarginalize mkuu wa wilaya na kumwacha pale, na sheria ile ikasema tumempa wakala. Wakala atafanya mambo without any sense of responsibility. Wakala anaangalia faida, tena faida kibao. Atakwenda pale, atatoa vibali, atatoa vibali, atatoa vibali. Involve mkuu wa wilaya pale, involve district forestry officer pale, involve na TFS, wakae wote kwa pamoja. Mtakwenda mtafika mahali mtapeana majukumu na mtagawana majukumu. Mengine nimeshaeleza. Itakapokuwa kwenye field ni lazima kuwepo na joint venture, lazima muende na ofisi itakayowasaidia sana pale ni ofisi ya mkoa. Mimi I was once upon a time a district commissioner, district commissioner for Arusha. Kuna ndio hiyo hivi hivi nilikuwa hivi. Nikauona mlima Kilimanjaro pale, unakwenda unaliwa, unatafuna, unaona ule mlima mweupe unaondoka pale, watu wamenyamaza kimya. Hawachukui hatua yoyote wala hawazungumzi jambo lolote, wanaingia katika maneno malumbano na nini kila mmoja. Na ukifika mahali ambapo mnashindwa kupambanua nani anafanya nini, tayari mmepigwa baba. Jamani, pita pale. Huku katika hii industry tunazungumza hapa mkuu, wako watu wanahonga sana, kwa maana ni industry kubwa. Na kama tunaruhusu watu wetu wanakwenda kule wanakamatwa kamatwa kule kupata hela ile wataipata pale pale. Si nachukua mimi maslide yale nakwenda kuingiza kwenye macontainer na ondoa issue ya rushwa katika huu mpango, katika hii system ya kwako. Rushwa ikiondoka hapa tutapona, vinginevyo hapa mtasema maneno hapa hamna kitu. Kamata wote wale, kamata kama creme kap, wanaambia furukuti mtu hapa. Na DC wewe tusaidie kusimama. DC nafasi yako imeonyeshwa pale vizuri. Mkurugenzi mtendaji, kuna misitu mingine ambayo sio chini ya huyu baba, iko chini yako. Umeitwa hapa kuambia kwamba hata ile ya halmashauri lazima kuweko na coordination na uratibu utakaotumika pale. Nisikizeni vizuri watu wa Mungu. Mimi hapa sitaki kuleta fundamentalism ya misitu hapa, alafu ina baada ya kuondoka hapa kila mtu atabaki na mkoa wake. Na ninasema sitakaa hapa nione uharibifu unaendelea alafu mtu aniambie. Tumekamata mbuzi na ng'ombe hapa, tukawapeleka Kipalapala, tukawapa maji ya kunywa, tukawapa na mashudu, tukawapa na majani na kila kitu.
Watu wanaandamana, wanasema sisi tutakaa hatuchinji ng'ombe. Kwa nini? Ng'ombe wakija Tabora wanakamata. Nikasema sasa wanaandamana ni nani? Ni wafugaji au ni wachungaji au ni wenye mabucha? Wakasema wenye mabucha. Nikamwambia wenye mabucha hawana ng'ombe. Wenye mabucha hawana ng'ombe. Sasa wanaandamana kwa ajili ya nini? Nikasema sikiliza, wenye mabucha anga hawana ng'ombe. Wenye mabucha wana nyama, hawana ng'ombe. Kwa hiyo mimi nataka nisikie watu wanakataa kuleta nyama kutoka kule Nzega kuleta ng'ombe hapa, alafu nitajua kwamba kweli wameandamana wamekataa. Na wilaya ya Kongwe inaongoza kwa ng'ombe wengi ni wilaya ya Nzega. Mkuu wake wa wilaya yuko pale, anafahamu. Nikamwambia nini, mkaniambia kwamba wamegoma hawa jamaa, alafu mimi nimwambie anga niletee migebuka, niletee mimi na dagaa, tutakula hapa. Hivi watu wangapi wanakula ng'ombe hapa Tabora? Wangapi wanakula nyama ya ng'ombe? Hii nyama ya ng'ombe is a class issue. Not everybody eats nyama. Mtu anakwenda anakula nyama, anaweza kala siku ya matanga, siku ya mazishi, anaweza kala nyama. Sasa mtu akitaka kuna tukaitana hapa tukamwambia jamani, mmesemaje? Nikamwambia bwana, waache wagome hao wanaoleta ng'ombe hapa. Bahati nzuri tukaelewana katika hilo jambo. Ng'ombe wamekwenda, wamepelekwa Kipalapala, wamekaa pale. Hakuna ng'ombe hata anayezurura kwenye eneo la Queen hapa. Na miti ile ilisifiwa hapa na Dr. Slaa. Tumeipanda Tabora nzima. Na amidst hii hali ya ukame yote unafahamu, wakina Angelina wamepanda wote, hakuna wilaya ambayo haikupanda. And I'm saying we are going to create another green Tabora. Inaitwa Greening Tabora. Greening. Naomba anga mkienda kule kwenu Kigoma, kafanyeni hivyo. Mkafanye hivyo watoto wa Mungu. Wale wanatoka Katavi, twende tukafanye hivyo. Wanaotoka Simiyu, mnaotoka Shinyanga, nende mkasema. Na wataka kuuliza kwamba nani walikuwa zamu siku hiyo, watasema ni wale wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu, kama nakuboa potelea mbali. Yuko mama mmoja alikuwa ni kahaba, anaitwa Rahab. Nyewe wote mnasoma, wanaosoma Korani wanamfahamu na wanaosoma Injili wanamfahamu. Alipogundua kwamba hii system inayokuja hapa ni system ambayo lazima nijialign nayo, aliwachukua wale wapelelezi wa nchi akaweka kule darini. Na mfalme wa Jeriko alipojua kwamba kuna watu wamelala pale, alipeleka mashushushu pale naye akasema, mama wewe una